Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto.
Yep.
We, Hamisa Mobetto mbona leo kama kanenepa sana au mimi naona vibaya? Mapicha haya.
Labda macho yako Yanatuvuruga sana dada.
Mapicha haya.
Unajua hata juzi ilikuwa ni jana eh? Jana ambapo tulimuona alikuwa amekaa mle kwenye ndege mle, tukaona upaja umekuwa mkubwa sana, tukaanza kuongelea
Sawa. Sawa, ni hapo sasa hapo ndo umenikumbusha kwamba sasa hivi kuna mabadiliko ya mapaja.
Kabadilika ya mapaja yamekuwa makubwa sana eh?
Watu walimsema sasa wewe Hamisa ni kama vile limepachikwa eti mapaja madogo, alafu huu kubwa ulishaonea wapi?
Kwa mapaja madogo eh. Hakuna mtu wa hivyo.
Pigwa sindano sijui ya mapaja sijui.
Piga sindano ile ya ng'ombe ile, paja likajikubali. Uko vizuri sana dada.
Koma amemwagiwa hata mafuta hivi.
Kuna vitu vinachochea yani ana amila ile ya ila sa amila ya ngozi. Kuna mila mandazi la kumlia
Au makini sasa paja lile lilikuwa kubwa, huo dogo.
yakapitiliza tena. Kwa sababu unajua alafu na madada wa Dar es Salaam waga wanalalamika sana akiwa na mapaja makubwa, joto likizidi yani anakuwa kama vile anaungua. Yani huwa anajikuta tu wanatembeaga hivyo, mwisho wa siku anakuwa anatembea bila nguo ya ndani. Makuta mimi siko hivyo hivyo yani anatembea na yuko kitaa hana nguo ya ndani.
Na sasa hivi ndo wanasema ndo habari ya mjini.
Kutembea bila nguo ya ndani kawaida kabisa. Kwa akianguka hapo na mwaga razi, mnaona kila kitu. Namna gani huyu mtoto? Watu wenye tamaa zao hapo washaanza kufikiria mbali sana. Kwa Hamisa yuko vizuri sana mtoto.
Yuko Hamisa, Hamisa wangu.
Tapendeza sana yani.
Ndio maana nasemaga kwa Diamond mtoto alimwacha.
Huyu unajua kabisa piga chini, yani akapiga chini kitambi akasema namna gani wa nini huyo, akapita hivi. Lakini Hamisa kwa sisi kibongo bongo na anakuwa naona kama ni mdada ambaye anajitunza sana, yani kana kibongo bongo yani Hamisa kimwangalia yani kibongo bongo unaweza kumuona Hamisa haumuoni mtu mwingine ambaye anamfikia Hamisa kwa kuvaa, kwa sababu ana watoto wawili, lakini kanaonekana bado kabisa hana mtoto.
Kibongo bongo naweza nikasema kwamba wadada wote kama wanaenda kupelea.
Akikwambia mimi sijawahi kuwa na mtoto, wale watoto sio wangu wale, unaamini? Kwa kama tusingekuwa tunamfahamu, wanasema kwamba wale watoto wa dadangu, wale watoto wa nani yangu, yule Fantasy yule sio wa kwangu, Dylan si mtoto wa, yani hauwezi kuamini, lakini kwa sababu ni star ndio maana tunakuwa tunafahamu kila kitu kinachoendelea kwake. Mambo ni moto, ni burudani.
Ni hatari aisee.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto bwana, baada ya kuposti hiyo picha amekuja kuandika tu kwa wale ambao wanapendelea kwenda Zanzibar, anasema kwamba mara kwa mara kwa lengo la kupumzisha akili na nini baada ya kufanya kazi kwa kipindi kirefu, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni anasema kwamba hii inaitwa Lemesan Beach Resort.
Okay.
Anasema kwamba wamemuongezea sababu za kuwa anaenda kupumzika pale, so ni kama vile ambassador pia wa madili mengi.
Kwa maana yake mtoto madili mengi sana.
Madili mengi.
Si ndio kipindi kile alikuwa anafanyia, aliendaga kwa mapumziko kipindi kile, kipindi fulani, ilikuwa ni baadhi ya mtoto wake. Alikuwa pale.
Akaenda pia kule ya.
Okay, kwa hiyo akashapata mchongo tayari.
Ya, zamani mno.
Yuko vizuri. Mambo ni moto.
Acha.
Hamisa utatua kwa burudani.
Acha bwana, haina shida. Kula bata mama, kula bata huko.
Pesa ipo, pesa ipo sasa hivi hana stress nini. Kwa wanaume wanakuta tu wanamuonea wivu wenyewe, wanakuwa wanatamani kuwa naye lakini hawawezi kumpata. Kuna watu ambao walimwacha Hamisa kwa kumuona kwamba hivi ni mdada fulani ambaye hana issue, asivyo kashakuwa na issue, madili kama yote, ni ambassador vitu vingi, pesa ipo. Kwa hiyo mnabaki tena kumtamani, ningekuwa na Hamisa, ningekuwa na Hamisa jamani, ningekuwa na Hamisa, lakini kumpata ndio inakuwa changamoto, kumpata inakuwa ni ngumu tena.
Huyu hapa anasema kwamba huyu manager wa zamani wa Alikiba Mgimba anasema kwa hiyo tukija hapo kwenye hiyo resort, anasema tutapata hako kabasketi tukakalia na sisi.
Okay? Yep. Hapo unakuta katoka nako huku swaga za kutosha nini, mpige picha na kabaskeli. Ukuta ni Hamisa wakanunua.
Sasa kwamba Rick Ross yuko wapi jamani? Kwa comment section mbona simuoni?
Okay.
Sasa kwamba ndo mimi huyo.
Ndio mimi huyu.
Kwa sasa kwamba anasema beautiful Hamisa, tunaumia ni sisi tunaopenda, kwamba tunaumia ni sisi tusiopenda ukiposti ukiwa mtamu hivi.
Wenye wivu ndio mnaumia, watateseka sana.
Hamisa pia umesema ni mwanamke ambaye sasa hivi anapendeza, lakini vile vile ni mwanamke ambaye pia madili ni mengi sana.
Ya sana, ana endorsement nyingi sana sasa hivi.
Nyingi sana. Kwa hiyo uhakika wa maisha unakuwepo. Yaani uhakika
Kumbe mwanangu, kumbe bongo kujibrandi tu.
ya jina, yani ukishakuwa na jina nini fresh, umeona mapema sana unatoboa. Kwa hiyo kuna watu ambao huenda madili kama hayo waga nawafuata, kama Mondi anakuambia madili ya kutangaza nani ya watu mara milioni ngapi, milioni 10, huwa hafanyi hizo dili ndogo ndogo, nataka madili makubwa mabii. Kwa watu kama kina magrup kama hayo ndo wanakuwa wanapata kina Hamisa Mobetto, kutangaza mahoteli kama hayo manini, inakuwa iko vizuri.
Dereva anasema kwamba wanazozikataa Wasafi mimi ndo nataka.
Wananisukumia mimi. Kwa wanakuwa wanatembea nazo tu, wanapata pesa za kutosha. Wako vizuri sana, ndio wanaishi mjini hivyo. Kwa sababu unakuta hata afanye muziki, kwa mfano hapa Hamisa labda dukani kule ni aste, yani mauzo yanaenda polepole, kwa anakuwa anapata pesa kupitia ile ma endorsement yake, anaishi. Tanasha anaishi kwa issue hizo hizo kwa sababu muziki anafanya, lakini shows alikataa hadi mwakani. Kwa anaishije sasa hapa katikati? Kwa endorsement anafanya kama amesaini labda deal labda milioni 30, hiyo akimpa milioni 15 inamtosha sana kwa matumizi mdogo mdogo kama kawaida. Anaishi.
Haya bwana, mjini wanasema mjini akili sio urefu wa magorofa.
Nguvu peleka kijijini ukalime, ambako tunaulizana mvua inanyesha huko. Ukienda kule ndo unatumia nguvu, lakini huku mjini ni akili sana, yani akili tu mtu anatoboa anakula, jamaa anafanya kazi tu hapo anaishi vizuri. Ya ndo mjini, ndo maana ya mjini. Kila kitu kimerahisishwa jamani. Ni kuenjoy tu maisha kama kawaida.
Hamisa Mobetto bwana, hapa naona comment bado zinaendelea. Mama mtu anasema kwamba kama hatuondoki vile,
Kwenda wapi tena?
so alikuwa pale wote kwa yani, anasema kwamba mama kwamba Hamisa alivyonoga na palivyompendeza hapo ni kama vile ndo umefika home, kumbe ni wakupita, kumbe ni wakupita.
Okay. Okay. Sawa sawa. Wanakuja na mara moja afu wanaondoka zao.
Huyu hapa anasema kwamba Hamisa wewe ni mrembo mno yani. Na huyu mwingine anasema kwamba da, hivi Hamisa ushawahi kumshukuru Mungu kwa uzuri wako?
Tali sana.
Ushawahi?
Ni kwamba Mungu nashukuru sana kwa uzuri ulionipa. Alafu anajikuta anajiona tu ni wa kawaida sana, ni sina hata uzuri huo. Unakuta kuna watu ambao anawaangalia kama huyu si mtoto mzuri huyu. Si ningekuwa kama haka toto aka binti aka ningekuwa najidai sana. Yaani anakuwa anatamani uzuri wa wengine, kumbe kuna watu wengine ambao pia wanatamani uzuri wake.
Huyu hapa anasema ushawahi kuchukua hata dakika mbili kusema Mungu asante kwa huu uzuri?
Kunibariki uzuri wa hatari mno.
Huyu akaja akasema mpaja huo, Hamisa mpaja huo.
Okay. Wameuona na wao. Sisi tumeshauona toka jana.
Kwa sababu kwamba I say mapaja yako mazuri. Sasa kwamba habari Hamisa na kusalimia tu. Mwingine sasa kwamba punguza, kwamba unene punguza utapasuka. Watu wameshanuniana tayari.
Akianza kunenepa tena watamwambia pungua. Kweli. Utapitiliza sana, pungua.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.